Hivi karibuni ziliibuka taarifa ya kuwa Fei huenda akajiunga na Azam FC kutokana na dau nono aliloahidiwa, ambapo yeye binafsi amewahi kusema hachezi mpira kufurahisha watu, bali anacheza soka kwa kuangalia wapi kuna maslahi. Kiungo wa Yanga Feisal Salum Abdallah Fei Toto alionekana Alhamisi ya tarehe 29 mwezi wa 12 Disemba akichezea timu yake ya zamani JKU kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege kwenye uwanja wao wa Mao Zedong, ambapo JKU walifanikiwa kupata ushindi wa mabao 4-2. Katika mchezo huo Fei Toto alicheza kipindi cha pili cha dakika 45, ambapo wakati anaingia Fei, JKU walikuwa tayari wapo nyuma kwa mabao 2-0, lakini baada ya kuingia Fei, JKU walifanikiwa kusawazisha mabao hayo na kuongeza mengine mawili, huku Fei akifunga moja kati ya mabao manne na akiwa na msaada mkubwa wa kupatikana mabao hayo. Juhudi zilifanyika ili kuzungumza na Fei Toto, lakini badala yake alisema, "Naomba nisiongee chochote, naomba sana, ikifika siku ya kuongea nitaongea." Aliyasema hayo Fei Toto. Si mara ya kwanza kwa Fei kuonekana kucheza JKU, kwani ndio timu yake ya zamani aliyoondoka mwaka 2018 kabla ya kujiunga na Yanga. Jumamosi ya Disemba 24, kupitia mitandao yake ya kijamii, Fei aliweza kuaga wanayanga, huku timu yake hiyo siku hiyo hiyo ikitoa taarifa ya kuwa bado Fei ana mkataba na Yanga mpaka Mei 30 ya mwaka 2024.